Naam, ni matumaini yangu mzima mtazamaji wa Global TV Online kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport. Ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Zile tetesi ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimhusisha mshambuliaji wa Yanga Ibrahim Ajibu kusajiliwa na Simba. Pia Gadiel Michael ameenda kufanya majaribio katika klabu huko ambako ipo South Africa. Lakini kocha Mwinyi Zahera hakukosa na neno la kusema kutokana na hicho ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, mchezaji wake Gadiel Michael kwenda kufanya majaribio nchini Afrika Kusini. Alichokisema kocha Mwinyi Zahera kimeandikwa kwa Kiswahili cha Kikongo, lakini mtazamaji wa Global TV Online nitajitahidi kukufafanulia kile alichokiandika ili tupate kile ambacho kocha Mwinyi Zahera amesema kuhusiana na wachezaji hao wapo. Habari ya timu, alirudi tarehe 27 na tarehe 28 wamesafiri kuelekea Mwanza kwa ajili ya mechi yao ya tarehe 30 dhidi ya Alliance FC. Ni mechi ya FA. Amebeba wachezaji 20, wale waliobaki ni Juma Abdul na Banka. Mwinyi Ajibu, wale ni wachezaji walianza mazoezi siku mbili mbele ya timu kusafiri, sababu walitoka muda mrefu wakiwa wameumia. Na hivi alimwambia kocha Noel Mwandila asiwajumuishe katika wachezaji ambao watasafiri kuelekea jijini Mwanza. Na Gadiel Michael na Ramadhani Kabwili wamekosa mechi hiyo. Gadiel amesafiri kwenda South Africa, kuna timu ambayo iliomba aende kufanya majaribio. Na Rama yuko kwenye timu ya Under 20 na wamefika Mwanza, wameanza mazoezi jana. Hali ya timu ni nzuri na wana confidence nzuri kufuatana na mechi ya mwisho ambao walicheza Iringa na Lipuli. Walipata nafasi zaidi ya mara 5 ya kuingiza magoli lakini hawakupata bahati. Lipuli walivyopata bahati wakapiga shuti moja na wakafunga. Kocha Zahera anasema hawakuwa na matatizo uwanjani, ila chansi haikuwa yao, na walifanya assessment ya ile mechi, akaona wachezaji hamna walichokifanya kibaya. Anatumaini kesho mechi hiyo watashinda. Anasema hivi, mechi ya kesho tutawina. Kocha Mwinyi Zahera anakuambia hakuna chochote tunatumika jana na leo kufatana na mechi ya Iringa, ila tunatumika ile hatukufanya vizuri mechi tulicheza na Alliance wiki 3 iliyopita. Na watu wengi wananipigia simu kuniuliza mambo kuwa wachezaji wa Yanga ambao wanatakiwa, anakwambia hivi, wachezaji wa Yanga wenye wanatakiwa na matimu nyingine ambao ni Kevin Yondani, Tshishimbi Ajibu na Feisal Salum almaarufu kama Feitoto. Na mnukuu maneno ya kocha Zahera, kama tunavyomfahamu ni Mkongo, kwa hiyo ana Kiswahili kile cha Kikongo. Tokea mwanzo wa ligi hiyo mkimwangalia mamechi mingi tuliocheza, muyaangalie mechi ngapi tulicheza bila Kevin, ngapi tulicheza bila Tshishimbi, bila Ajibu, bila Feisal. Nalikuwa mamechi tulicheza bila wale tayari pale karibu watatu mara moja, wote hawakuwa uwanjani na tulishinda mamechi hayo. Kocha Zahera anakwambia hana mchezaji ambaye hakikosa kwenye mechi kwamba yeye atakosa usingizi sababu achezi mechi fulani. Mchezaji wote anataka kuondoka anaweza kuondoka. Kocha Zahera amesema mchezaji yoyote ambaye anataka kuondoka anaweza kuondoka. Hakuna mchezaji mmoja anaweza kuniogopesha kuwa kusema kama timu fulani inamtaka. Ila kuna kitu kimoja ambacho anataka kusema, kesho ligi hiyo imekuja, timu hiyo itabadilika. Amewapa matumaini mashabiki na wanachama wa Yanga ambao wanaipenda Yanga, timu itabadilika kwa mechi ambayo wataicheza kesho. Yanga sio timu ya mchezo mchezo, anakwambia Yanga ni timu kubwa na inaomba wachezaji wakubwa. Yanga ina wachezaji wazuri, ila miaka inayokuja nadhani Mwenyezi Mungu akikamilisha hiyo alotuma ligi inayokuja, Yanga atakuwa na wachezaji tena wakubwa sana. Kocha Zahera amemalizia kwa kuambia kuwa mimi Mwinyi Zahera alishawaambia viongozi kwamba ambao anaisikia fulani kwenda timu fulani, huyu anataka kwenda huku, anaambia msitetemeke, mwache yoyote anayetaka kuondoka aende, mpe ruhusa ya kuondoka na nyinyi wenyewe mtajionea. Anasema ni habari ya timu, mimi napenda kumaliza usajili na wachezaji wote mbele ya tarehe 15 mwezi wa 5. Hayo ndo maneno ya kocha Mwinyi Zahera baada ya vuguvugu la wachezaji hawa wanataka kwenda huku, mara huyu anataka kusajiliwa na timu gani. Kocha Zahera amewaambia msitetemeke, Kama mtu anataka kuondoka, mpe ruhusa akatafute maisha mengine, alafu mtajionea timu itaendaje. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi, ila usisahau kusubscribe YouTube channel yetu inaitwa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774880082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686942978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.